A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'da. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an na leo tunaingia Suratun Nas. Suratun Nas imeteremka Maka na ina aya 6. Makusudio ya Suratun Nas ni kushajihisha juu ya kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shari za shetani na wasiwasi wake. Ni kushajihisha juu ya kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shari za shetani na wasiwasi wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema ya Muhammad, a'udhu, najilinda au najikinga, birabbi nas, kwa Mola wa watu, Maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, maabudiwa wa watu, min shari alwaswasi, kutokana na shari za mwenye kutia wasiwasi, alkhannas, mwenye kurejea nyuma, alladhi, ambaye yuwaswisu, hutia wasiwasi, fi suduri nasi, katika nyoyo za watu, min aljinnati wannas, ambaye ni katika majini na watu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ayuha rasul, sema ewe mjumbe, a'udhu, najilinda, birabbi nnas, kwa Mola wa watu, a'tasimu birabbi nnas, najikinga kwa bwana wa watu, wa astajiru bihi, nataka msaada kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nnas, mfalme wa watu, Maliki nnas yatasarrafu fihim, Allah subhanahu wa ta'ala anatasarraf kwa hao watu, bima yashau, kwa vile anavyotaka. La malika lahum ghairuhu, hawana watu mfalme mwingine asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahi nnas, mwabudiwa wa watu, maabudihim bihaq, mwabudiwa wao wa haki, la maabuda lahum, hawana mwabudiwa mwingine bihaki, wa haki, ghairahu, asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Min shari alwaswasi, kutokana na shari za mwenye kutia wasiwasi, alkhannasi, mwenye kurejea nyuma. Min shari shaitani, kutokana na shari za shaitani, alladhi, ambaye yalka waswasatahu ila linsani, anatia wasiwasi wake kwa mwanadamu, idha ghafala an dhikrillahi, anapoghafilika kutokana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yataakharu anhu, na hurejea nyuma au hujificha, idha dhakarahu, anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo shetani huyu anatia wasiwasi katika nyoyo za watu pale watu wanapoghafilika na utaji wa Allah na wanapokumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, huyu shetani anakimbia na anarejea nyuma. Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Yalka biwaswasatahu ila qulubi nasi, anatia wasiwasi wake katika nyoyo za watu. Minal jinnati wan nasi, ambaye anaweza kuwa ni katika majini na watu. Wa huwa yakunu, na anakuwa minal insi, katika watu, kama yakunu minal jinni, kama anavyokuwa katika majini. Min fawaidi alayati, katika faida ambazo tunapata katika aya hizi, ilajul waswasati yakunu bidhikrillahi, kutibu wasiwasi wa shaitani ni kwa utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'udhu min shaitani, na kujikinga kutokana na shaitani. Kwa hivyo mafunzo ambayo tunapata katika sura hii ni kwamba ili tusalimike na wasiwasi wa shaitani na vitimbi vyake, basi hatuna budi kutaka msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka msaada wake kutokana na shari za shetani. Kutokana na tafsiri hiyo, kama kuna swali hapo unaweza kuweka. Mpaka wiki ijayo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.